Waandishi wawili wa habari wamefariki dunia katika ajali ya gari ndogo iliyogongana na lori huko maeneo ya Chumbi wilayani Rufiji mkoani Pwani wakati wakitokea jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji CACP Protas Mtayoba amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Ajali imetokea majira ya saa 6:30 usiku kwa kugongana kwa magari mawili kugongana. Magari hayo ni gari ndogo iliyokuwa imewabeba hao waandishi wa habari ikitokea Dar es Salaam kwenda Lindi na gari aina ya Eicher lori ikitokea mkoa wa Lindi kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo walivyofika katika eneo hilo yakawa yamegongana, lakini bahati mbaya dereva wa lori amekimbia na tunaendelea na juhudi za kumtafuta ili kujua ni kitu gani, kwa sababu yeye ndiye anaweza akatuambia nini kimetokea. Tukio hilo ni la ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili ambao ni waandishi wa habari wa vyombo tofauti tofauti, lakini pia imesababisha majeruhi kwa abiria mmoja ambaye yuko hospitalini ya kituo cha afya cha Ikwiriri akiendelea na matibabu. Wito wangu kwa jamii, hususani kwa madereva wanaotumia barabara zetu mahali popote walipo, sio lazima iwe Rufiji, lakini mikoa mingine yoyote huko wanakopita, ni kufuata sheria za usalama barabarani. Kuna madereva ambao wanawasha taa kubwa zenye mwanga mkubwa kiasi kwamba wanapoteza madereva wenzao, matokeo yake inakuwa ni kuja kusababisha ajali za kugongana. Lakini kuna wale ambao wanaendesha magari yao wakiwa na vilevi, wanaendesha magari yao wengine wakiwa na usingizi. Sasa sisi tunaendelea na mpango maalum wa kutoa elimu kwa madereva wote ili wapate kuelewa sheria za barabarani zipo na zinapaswa zitekelezwe na kila mmoja.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka wilayani Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.